Well, thank you for staying with us here on KTN Business today. On this part of the show, well, we of course have lots of stuff that we had promised coming to you from this minute. But first, we go to Mombasa, where the transportation of cargo from the port of Mombasa through the SGR is slowly gaining momentum months after it was launched. Kenya Airways is now targeting over 1,000 containers a day by December. An uphill task, you may say, but one that Kenya Railways rather, says it will make easy work of, as Francis Mtalaki reports from Mombasa.
The blue economy around the port of Mombasa, ecosystem and partnerships with specific shipping lines is what is seen by Kenya Railways as the main breakthrough towards moving cargo that has hitherto been dependent on the roads to the railhead, and one that means that the company will get its SGR arithmetic right.
From the month of March, we have consistently done 3 trains daily, conveying over 300 TUs. In the month of April, we moved to 4 trains daily, conveying above 400 TUs.
This comes with huge investment at the port of Mombasa and for the key industry players in the maritime sector. The human resource is one that will be at the center of all these.
We are committed as an institution to set standards in the maritime industry so that we can avail workforce that is skilled and with knowledge that is required to do the jobs, especially in the blue economy. That is our target now as a country. And the blue economy is very diverse, from fishing to port agency, to ship management, to cabotaging, to off-dock CFS's operation.
Major shipping companies like Maersk Cargo and PIL have already committed themselves to utilize the standard gauge railway, and with SGR now targeting over 600 TUC, that is equivalent to 600 containers by the beginning of June.
We target to run 6 trains daily, clearing over 600 TUs per day. That is our target for now. From then, we would move to better targets, but we really appreciate the shipping lines.
Currently, the standard gauge railway is doing 5 cargo trains daily, carrying over 500 containers. This has slightly improved the handling of cargo at the port of Mombasa and efficiency, as well as offer customer satisfaction in terms of delivery of goods. Francis Mtalaki, KTN Business.
Indeed, good news there coming out of the SGR end of Mombasa to Tanzania now, where the Tanzania Post Service, or Posta, is struggling with getting its finances back on track. The service has been rendered irrelevant and almost bankrupt over the years by various innovations like email and mobile telephony. Now, Tanzania correspondent Rajib Hassan has this story in that country's national language, which is Swahili. Take a look.
Hapo zamani ujumbe au barua kutoka mbali kuja mjini hapa au kwingineko kokote uliandikwa katika karatasi na kuwekwa katika bahasha yenye anwani. Wakati huo shirika la posta lilikuwa maarufu, lakini teknolojia imesababisha utumiaji wa barua kupitia sanduku za posta kushuka mno, hivyo kuathiri mapato katika shirika kubwa kama hili. Ili kujiendesha kwa faida, shirika la Posta Tanzania limejivua gamba na kuwa na muonekano mpya na wa kisasa tangu mwaka 2017.
Kwa tunaposema twenzetu, tunamaanisha wananchi twenzetu. Shirika lile la zamani sio la zamani, tunakoelekea ni shirika jipya.
Katika mkutano na wanahabari, shirika la Posta Tanzania limeweka wazi mkakati wa maboresho ukiwemo mpango wa huduma ya posta hadi mlangoni.
Tumeamua kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7, kila eneo ambalo lina mtaa na kila eneo ambalo lina namba za nyumba hizo, sisi tutafanya huduma ya posta mlangoni.
Hata hivyo, katika kipindi cha mwaka 2015-2016 shirika la Posta Tanzania lilipata hasara zaidi ya dola milioni 1.5 za Marekani na kupata faida baadaye mwaka 2016-2017.
Lakini baada ya kuingia na kustabilize hali hiyo, 2016-17 ndio mwaka wetu wa kwanza, shirika limeweza kuondoka kwenye deni, kwenye hasara hiyo tuliotaja, na limeweza kupata faida ya bilioni 1 milioni 14 laki 5 48 869 baada ya kodi.
Shirika hili kongwe la posta linajitahidi kujinusuru kutoka hatari ya kufilisika. Hata hivyo, inahitajika zaidi ya mbinu kushindana katika ulimwengu wa leo wa mapinduzi ya kasi ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.